Mtazamaji wa TAKUKURU TV, maafisa wa uzuiaji rushwa wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kutoka makao makuu na mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya na Mwanza leo Mei 26, 2023 jijini Dodoma wamehitimu mafunzo ya ukufunzi, yani Training of Trainers TOT, katika suala la ufuatiliaji wa rasilimali za umma. Akizungumza wakati akifunga mafunzo hayo, mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu wa TAKUKURU Bwana Ayoub Akida, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, amewataka maafisa hao kujituma katika kusimamia rasilimali za umma ili fedha zinazotolewa na serikali za miradi ya maendeleo zitumike kama zilivyokusudiwa.
TAKUKURU tunao wajibu wa kisheria wa kuzuia vitendo vya rushwa na ubadhirifu katika miradi ya maendeleo ambako rasilimali nyingi za umma zinaelekezwa. Katika ulimwengu wa sasa ambao mabadiliko ya sayansi na teknolojia yamekuwa yakienda kwa kasi kubwa, mafunzo ya ufuatiliaji wa matumizi ya rasilimali za umma ni muhimu, hususan kwa watumishi wa TAKUKURU ili kuboresha mbinu za utendaji. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kwamba msisitizo wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, sote tunatambua dhamira na juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais za kutafuta rasilimali kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ustawi wa jamii ya Watanzania. Haya yote yatawezekana iwapo rasilimali za umma zitatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Ndugu washiriki, mtakumbuka kwa Mheshimiwa Rais alipokuwa akihutubia katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Kagera mwezi Oktoba mwaka 2022, alielekeza TAKUKURU kufuatilia miradi ya maendeleo. Aidha, alituelekeza kuongeza nguvu zaidi katika kuzuia vitendo vya rushwa badala ya kupambana. Maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais yanaonyesha ni kwa kiwango gani sisi TAKUKURU tumepewa dhamana ya kuhakikisha kuwa fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa bila ubadhirifu na kwa kuhakikisha kuwa thamani ya fedha inaonekana katika miradi.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi msaidizi wa udhibiti kutoka TAKUKURU Bwana Omari Mzee alimweleza mgeni rasmi kuhusu mafunzo hayo ambayo yanahitimishwa leo hii. Naye alisema
mafunzo haya yalikuwa na lengo la kuwajengea uwezo kama nilivyosema wa ufuatiliaji wa matumizi ya rasilimali za umma watumishi ambao wako mbele yako, na kwa ujumla tunao 20. Na haya mafunzo ni endelevu, mgeni rasmi, kwamba tulianza nao hawa hawa kuanzia tarehe 17 mwezi wa 10, hawa hawa, na hawa wakaja mara ya pili tukaendelea nao kwa mafunzo ya mara ya pili. Yalikuwa mipango yafanyike kila robo.
Naye mhitimu wa mafunzo haya alikuwa na haya ya kusema.
Kupitia mafunzo haya tumejifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, namna ya mahitaji ya serikali yanavyoibuliwa na mchakato wa kuandaa bajeti unavyofanyika. Umuhimu wa ufuatiliaji wa matumizi ya rasilimali za umma kuanzia kwenye uibuaji wa mradi na namna bajeti inavyoandaliwa. Kutathmini thamani ya fedha kwenye miradi ya maendeleo na ukufunzi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mafunzo haya yaliyohitimishwa leo Mei 26, 2023 yalifunguliwa Oktoba 17, 2022 na Naibu Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye. Mpaka hapo hatuna la ziada, mtazamaji, na kusihi tu uendelee kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.